Madereva pikipiki maarufu kama bodaboda wametakiwa kuheshimu kazi hiyo kwa kuzingatia usafi wa mwili, mavazi na kujenga uaminifu muda wote wanapokuwa katika majukumu yao ili kuwavutia zaidi watumiaji wa usafiri huo ambao hutegemewa kwa asilimia kubwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mkuu wa polisi wilaya Morogoro, mrakibu mwandamizi wa jeshi hilo Dennis Majumba amesema hayo katika mafunzo ya madereva bodaboda wa kata ya Lukobe manispaa Morogoro, ambapo amesisitiza kuwa bodaboda ni shughuli rasmi kama ilivyo kazi nyingine, hivyo wanapaswa kuithamini kwa kuanza na muonekano pamoja na lugha nzuri kwa wateja wao.
Ile kazi inayokufanya mkono uende kinywani. Mimi natarajia kwamba nimuone kijana bodaboda pengine kafunga tai, kapulizia perfume. Unaendesha pikipiki yako kistaarabu. Unamuuliza tena mteja wako, unaonaje mwendo unaotumia vipi? Vaa kiatu chako kizuri. Sio umechomekea umeweka sijui masendozi, marapa. Hapana, kazi nzuri. Ukishuka pale unamwambia yule mteja, namba yangu ya simu hii hapa. Kwa unaweza ukajikuta wewe ukae hata kijiweni.
Nashukuru programu ambayo imepangwa na Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yanaanza leo hii kwa lengo la kupunguza au kumaliza kabisa ajali za barabarani, kwa sababu ni vema kwa Mtanzania anayetumia barabara za Jamhuri aweze kuzifahamu sheria za matumizi sahihi ya barabara.
Nao baadhi ya madereva hao waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda hawakuwa nyuma katika kuelezea kile ambacho wamejifunza pamoja na kuelezea namna watakavyokwenda kutekeleza mafunzo hayo.
Kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu kweli sisi ni madereva lakini hatuna uzoefu zaidi. Kwa nahisi mafunzo haya yatatusaidia zaidi katika uendeshaji wa utumiaji wa barabara zetu tulizokuwa nazo na kujua mafunzo zaidi yatakayotuwezesha hata kuweza kuwaelekeza na wengine.
Ya Lukobe. Kilichonisukuma zaidi kuona ajali tofauti tofauti ambazo zinatokea kwenye manispaa yetu. Ajali zingine zinatokea kutokuwa na uelewa baadhi ya madereva wa pikipiki hawafuati sheria za usalama wa barabara, kama vile kuingia barabara kubwa bila kuwa na tahadhari, mwendo wa kasi katika barabara za mitaa na za kata ambapo sio ni kinyume na sheria. Kwa wangekuwa na uelewa kwamba na niko mtaani natakiwa nitembee spidi ya design gani, au niko barabara gani natakiwa nitembeaje, mambo mengi yasingetokea, hata ajali ambazo zilikuwa zitarajiwi zisingetokea.
Rajab Mokiwa, Moka Media.